Jambo mtazamaji wa ASAM Online TV, nikukaribishe tena katika kipindi kile kile cha Nukta Leo, ambapo leo nitakusimulia simulizi fupi inayoongelea swala zima la matunda. Tunajua matunda si chakula tu, bali ni mzunguko wa maisha yetu ya asili. Jina langu ni Madina Omar, lakini bila kusahau anayeniongoza katika kipindi hichi cha Nukta ya Leo ni Angel Paul. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha Nukta ya Leo kujua yale yote ambayo yanasimuliwa katika simulizi hii. Pale ambapo mzizi huingia ardhini, matunda huibuka kama zawadi ya dunia kwa wanadamu. Katika kijito kinachopenya misitu ya mvua, chini ya kivuli cha miembe, mipapai na miti mingine yenye matunda matamu, maisha huimba kwa sauti ya upole. Kwa jamii nyingi barani Afrika, kila tunda lina maana yake. Embe la kwanza la msimu linaweza kumaanisha baraka au mwanzo mpya. Tunda la mkuyu linaashiria heshima na uzazi, huku papai likihusiana na tiba na kuponya, likitumika si tu kwa ladha, bali kwa uponyaji wa mwili na roho. Katika mila na sherehe, matunda hubebwa kwa vikapu vya mkono, vikipelekwa kwa wazee kama heshima au kutolewa kama sadaka kwa mizimu ili kuonyesha shukrani. Katika harusi na shangwe za maisha mapya, zabibu pori, nazi na tende huweza kuandaliwa ili kuleta neema tele. Maua ya matunda yanaonyeshwa kama matumaini, huku harufu ya matunda yalivyoiva ikiwa wimbo wa mavuno na ukamilifu. Na mtoto anayepakata tunda mkononi anaonekana kama anayebeba ahadi ya kesho. Katika kila rangi ya tunda, kutoka kijani kibichi hadi rangi ya dhahabu na damu, kuna simulizi la jua, mvua, uvumilivu na wakati. Kwa hivyo, kwa wengi wetu matunda si ladha tu kinywani, bali ni hadithi za mababu, ishara za maisha na kumbukumbu za ardhi inayotupenda. Na hiyo ni simulizi fupi ambayo nimeweza kuisimulia iliyoongelea swala zima la matunda si chakula tu, bali ni ishara ya asili ya maisha. Jina langu ni Madina Omar na muongozaji wangu ambaye anaitwa Angel Paul. Usisahau kufuatilia Nukta Leo katika chaneli yetu ya ASAM Online TV.